Kama kawaida, siachi pia kuwaasa kidogo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekwisha, lakini yale yote tuliyokuwa tunayafanya mema kipindi hiki, maanake hiki kipindi utakiona kabisa baraka zake na neema zake zinaonekana wazi. Watoto wote, watu wote wanakuwa katika hali ile ya kumpendeza Mwenyezi Mungu na kuyafata yale yote tunayofundishwa. Msiache tena watoto wangu, muendeleze, muwe watoto wema wasikivu.
Pata vizuri hapo? Pata vizuri hapo? Mbona umeshakuja kati tena?
Tunawapenda, tunawajali sana na tunawatakia kila la heri katika maisha yenu, katika afya zenu. Tuko pamoja. Na pia niwatumie salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais, anawasalimia sana, naye anawatakia kila la heri katika sikukuu hii, anawapenda sana. Na mimi nimekuja hapa niwaone na niwape mkono wa Idi, kwa sababu kila mtu anahitaji furaha na upendo siku ya leo. Siku kama ya leo, wale watu waovu huwa wanachukua nafasi ya kuona watoto wengi, mchanganyo wa watu wengi. Hakikisha mnapoenda mchungane nyinyi wenyewe kwa wenyewe, na pia vile vile tusisahau kuangalia kuna ajali nyingine kama za barabarani, tuchukue tahadhari. Nawatakia kila la heri, asanteni sana.
Nikupongeze sana kwa juhudi zako unazoendelea kuzichukua tokea tulipoanza mwezi wa mfungo wa Ramadhani. Unashirikiana na jamii kwa namna moja au nyingine. Mheshimiwa Rais akenda kulia, wewe elekea kushoto, alimradi tu muhakikisha kwamba wananchi wenu wanajenga ustawi mzuri na mustakabali mzuri, hasa katika hichi kipindi cha faraja cha Ramadhani. Tukupongeze sana. Mie binafsi ni shuhuda, nilikuwakilisha kwa upande wa Pemba kupeleka futari, na wanakuambia asante sana, na walipokea kwa mikono miwili.
Shukrani zangu za dhati kwa niaba ya watoto wenzangu, tumefurahi sana na kila mwaka tunafurahi.
Sana kwa zawadi zako, pia asante sana kwa ujio wako. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki zako. Asante. Pia mwambie mheshimiwa kuwa tunampenda sana.
Sababu duniani kuna mitihani mingi, lakini mimi naomba tu inshallah mitihani iondoke, inakuombea dua mako kwa mama kwa baraka, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka, Mwenyezi Mungu siku ya leo siku adhimu, basi inshallah Mwenyezi Mungu ataleta nusra, kila kwa balaa Mungu ataliondoa, kwa shari Mungu ataleta. Mungu kwa mbali ataleta karibu, kwa mbinguni ataleta duniani, kwa ataleta sawa sawa.